Chapter 11 verse 38. Tutajifunza machache katika hicho kitabu. Kama mtu amepata anaweza soma, lakini Yohana chapter 11 verse 38. Nadhani nitasoma. Kinasema hivi: basi Yesu hali akiungua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Ni jambo kuhusu rafiki mwema. Ninazungumza kuhusu rafiki mwema. Ni rafiki mwema anaweza kukusaidia mpaka ufaulu. Tunaona Yesu alikuwa na marafiki watatu. Wa kwanza ni Lazarus, mwingine ni Martha, mwingine Mariamu. Lakini Yesu alikuwa wanatembea pamoja. So iko wakati Yesu akiwa sehemu ya Bethania, kama anahubiri kule Bethania, karibu na mahali ambapo Martha walikuwa, so karibu na kina Lazarus. Yesu akasikia habari ya kwamba Lazarus hawezi, ni mgonjwa, hata hawezi amuka. Kumbe wakati walienda kuambia Yesu Lazarus ni mgonjwa, hawezi amuka, tayari Lazarus alikufa, akawa amekufa. Sasa wakaambia Yesu, njoo uende kutusaidia kuombea Lazarus, hawezi. Yesu akawaambia, ngoja ninamaliza kazi hapa na nitakuja tena kumwamsha au kumwombea. Semeni haleluya. So Yesu alimaliza kazi kule Bethania, na alipomaliza siku 4 zikaisha. Yesu akaondoka na akaambia wanafunzi wake, njoo twende kuombea Lazarus, nilisikia ni mgonjwa. So Lazarus wakaambia Yesu, hata saa hii tumepata habari ya kwamba hayuko vizuri, amekufa. Yesu aliwaambia hata kama anakufa analala, tunaenda kumwamsha. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Ya, leta roho karibu, usiende nyumbani. Semeni haleluya. Yesu akawaambia twende kuona Lazaro. Na wakaambia Yesu, tutapigwa na mawe hata tukienda kumuona saa hii. Watu wa Yahudi walikuwa na vikwazo, jana walitufukuza, wacha sasa tusiende. Yesu akaambia leo ni mchana, wacha tuende kuona Lazarus. Walienda na walipofika kwa boma la kina Lazarus, walienda wakamkutania dada mmoja, akamkumbatia na akamwambia, Rabi, kama ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Lakini Yesu aliwaambia, nionyeshe kaburi. Semeni haleluya. Kaburi kama ile. Yesu aliwaambia, mnionyeshe mahali mlizika. Na wakamwambia, hata tukikuonyesha amemaliza siku 4 kaburini, ananuka sana. So Yesu akamwambia, nilikuja kwa wale watu ambao wananuka, nilikuja kwa wale wachafu. Alipoenda kwa kaburi aliwaambia, ondoeni jiwe na nione Lazarus. Waliondoa na shingo upande, waliondoa wakarudi nyuma. Yesu akaangalia juu na akaomba Mungu na akaangalia kwa kaburi na akaita Lazarus, akamwambia Lazarus, njoo huko nje. Lazarus aondoka kaburini kama amefungwa leso na akafunguliwa. Yesu akasema, wacheni aende zake. Semeni haleluya. Nasema kwa familia na kanisa, acheni mama Awinja aende zake. Wacheni mama Esther Awinja aende zake. Sasa mambo